Shiko amepata mimba, lakini hapo kwa maelewano, wakielewana au kuwa wameelewana kwamba Shiko atapata mimba, ndio maana wakakaa chini wakiwa watatu, wakaamua Shiko atoe mimba ili baada ya hapo Tyson akirudi kutoka Dubai, akirudi airport wampelekee divorce papers, ndo huyu Shiko aoleke kwa huyu.
Jay, acha kidogo acha kidogo daktari.
Ilikuwa kufunika ile mimba ili
Hello, hello guys, welcome to Jay M Show. So guys, we're here na bado tunaendelea kufuatilia story ya Tyson guys. So umeona venye maneno imekuwa, tulianza na nyinyi airport, but now mambo inaendelea kuchemuka na Tyson alirequest wenye wako na vitu zao warudishe na wakasema hawawezi, so imebidi niite tena daktari ili aweze kuturahisishia mambo ya tusikuwe na story mrefu mrefu sana. So daktari, na kushukuru sana umefika na mama Aisha, kumbe hata hakuwa anaitwa Shiko, alikuwa anaitwa Aisha.
Unajua mimi huwa napea mtu nafasi angalau akuja ajiongelee. Ndio maana nilikuwa nataka kuja hapa. Najua mmeshangaa sana. Maana nyinyi mlikuwa mnamjua akiwa Shiko. Lakini sasa yote ilikuwa ni mipango tu. Mipango ya watu watatu. Mama Kandi na Kandi na mama yake. Najua hapa alikuwa anajifanya kama hajui hiyo maneno. Lakini bado pia alikuwa kwa hiyo mpango. Ndio maana aliposikia kuna mtu anaitwa Shiko akajifanya hajui Shiko. Anajua tu Aisha. Lakini bado hiyo mambo yote alikuwa anajua.
Oh, walikuwa wamepanga wote.
Wote walikuwa wamepanga.
Ni ukweli mama Aisha, mama Shiko?
Ai, hapana, mimi sijui kenye anaongelelea.
Hujui chenye anaongelea?
Sijui.
Utajua, huyu ni daktari.
Sawa, daktari.
Mimi ndio niko najua kwa nini nimemuita hapa.
Wewe muite, Nilikwambia ita Zanzibar wa Zanzibar.
Kazi anafanya ni safi. Mali yangu lazima itarudishwa.
Nilikwambia ita wa TZ. Hiyo ni shauri yako.
Eh.
Mimi sijui ni nini anaongelelea.
Hujui chenye anaongelelea?
Ni nini?
Okay.
Na ni daktari mgani huyu?
Ni sawa basi, acha tumngoje.
Wa mitishamba kienyeji ama ni mgani?
Sawa daktari.
Sasa kile kinanishangaza ni kwamba huyu mama ni kama kila kitu anajifanya anaruka. Najua kumekuwa na sarakasi za hapa na pale. Lakini sasa mimi nitamaliza kesi hapa. Maana si nishasema kwamba huyu mama pia amekuwa mhusika mkubwa sana. Maana hata yule Shiko, ule Aisha mwenye anamtambua kama Aisha, ndo alikuwa ametumwa kwa familia ya Tyson ili aje apate tu angalau huyo mtoto. Lakini sasa hiyo ilikuwa tu kuficha ukweli fulani. Maana pia yeye alikuwa tayari, unajua, najua kuna yale kutoelewana yamekuwa, lakini yote imekuwa sarakasi. Maana hata huyu mama Shiko kutoa mimba, mama pia alikuwa anajua.
Alikuwa anajua.
Kumaanisha ulikuwa kwa plan. Ulikuwa kwa plan. Yaani ulikuwa kwa plan mtoto wangu atolewe.
Sasa mbona
Mtoto wangu atolewe mimi. Unaona?
So
Kumbe hii ni deal mlikuwa mmepanga watu watatu.
Ni nini yenye mnasema niseme ukweli, nasema ukweli. Ni nini mnasema sielewi.
Mama Aisha.
Najua huyo akishaitwa ni hivyo. Sema tu ukweli.
Aseme ukweli.
Kenye mama amefanyiwa hapa. Utasema tu ukweli.
Yaani mimi nashindwa na binadamu. Kila kitu nilikuwa nafanya. Nimefanya kila kitu kadri uwezo wangu. Mazuri yote ningeweza kufanya nimlifanya. Inafika mahali sasa wewe pia mama mkwe na zile mazuri nimekufanyia unaamua kuchangia pia mtoto wangu mimba yangu itolewe.
Sasa Nachangiaje na mimi mwenyewe nimeshtuka? Si mimi mwenyewe nimeshtuka hapa.
Sasa unashtuka na unajua chini.
Unaona huyu wacha nikwambie, unaona huyu daktari?
Najua nini yenye
Wewe ni mjinga juu yote mlikuwa na video call. Alikuwa anaweka mabaluni huku unaona unasema, "Oh my baby, my heart."
Sawa basi, sawa.
Ukabeba ufala.
Acha tusikize.
Wewe ungeona hiyo si mimba.
Hebu tusikie daktari wenyewe anasema nini.
Sasa Mama Kandi na Mama Shiko wamekuwa marafiki kwa muda mrefu.
Mama Kandi ni rafiki yangu.
Sasa lakini sasa Mama Shiko si alikuwa na Shiko. Wakakutana na Mama Kandi wakajadili, wakakuwa na maelewano. Niko na msichana na amefika umri wa kuoleka. Sasa si wakatumia Kandi Ndo maana Kandi akawa ni anampost, lakini bado wakaelewana, maana Kandi na Shiko walikuwa na mahusiano. Wote wasichana wote wawili walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Sasa ikawa wamejadili, wameelewana kuwa ikifanyika hivi mimi pia nitapata hiki, naelewa. Sasa ndo Kandi akakuwa na mpost Shiko, Tyson naye akamuona, akapendezwa na yeye, akasema sinaweza
Kandi ulikuwa kwa hii deal.
Wewe nani
Kwa hizi deal zote Kandi ulikuwa.
Alafu unakuja kuniambia nilikuwa kwa deal gani?
Sasa alikuwa
Huyu anaroroa kila kitu, nani amemwambia?
No, sasa nani amemwambia? Nimeita daktari hapa ili niweze kupata haki yangu na niweze kupata ukweli. Na kusema ukweli, Kandi wewe bado ni msichana mdogo. Wewe ni mtoto mdogo sana. Kama mimi ndio unaweza nifanyia
kila time ni Kandi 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 Kandi.
Yeye alikuwa part of the plan. Alikuwa anajua hizi vitu zote. Kumaanisha yeye
pesa. Nani apendi pesa? Nani apendi pesa?
Pesa?
Kande na Mama Aisha mulielewana, tuna kitu mulielewana hapo katikati.
Na si
Kandi ni mtoto, mwachane na Kandi.
Ngoja kidogo Mama Kandi. Si nimesikia wameita sijui ni daktari sijui ni nani aseme kila kitu.
Anasema kila kitu. Ndio huyo.
Si aseme ndio huyo hapa yote.
Sawa basi, wacha malize daktari.
Niseme ukweli. Sasa kwa vile ilikuwa maelewano, unajua sasa huyo alikuwa anapenda Kandi, alikuwa anapenda Shiko. Sasa ikawa kwa ile maelewano Shiko akuje, mali inakuja kule. Mali inakuja kule, lakini bado kuna mali ilikuwa inakuja kwa Mama Kandi. Maana Tyson hakuwa anabagua. Alikuwa anasaidia sister yake Kandi na mama yake hapa. Sasa ikawa Shiko amepata mimba. Lakini hapo kwa maelewano wakielewana au kwa maelewano kwamba Shiko atapata mimba. Ndio maana wakakaa chini wakiwa watatu. Wakaamua Shiko atoe mimba ili baada ya hapo Tyson akirudi kutoka Dubai, akirudi airport wampelekee divorce papers, ndo huyu Shiko aoleke kwa huyu oane.
Daktari anasema ati sijui tukiwa watatu ni mimi story ya mimba nimesema mimi sihusiki. Na mimi sikuwa najua msichana wangu sijui maneno ya mimba mimi sijui.
So daktari umesema
Huyu daktari wenyewe na ni muongo.
Ruka tu.
Ni nini?
Ruka tu.
Huyu ni muongo.
Mambo iishe. Si ulikuwa kwa hii deal. Ulikuwa kwa hii deal.
Yaani ulikuwa kwa hii
Si mlikuwa kwa deal na hawa? Nao wanasema.
Yaani mbona unafanya sisi wawili tubebe mzigo yako?
Mmeniita hapa, mmeokota tu kimtu huko. Mkanileta sasa mimi nikuja hapa kumsikiliza. Mnajua mnaniwastia time.
So daktari, hii divorce ilikuwa kufunika ile mimba.
Ilikuwa kufunika ile mimba ili kwa sababu kulikuwa na maelewano. Hata si nimesema kuna maelezo ambayo nimesema, lakini kama huyu mama hajanielewa. Walielewana. Akitoa mimba, si mali isha kupatikana. Akitoa mimba wakipeleka divorce papers, Tyson akisign ni hivyo, Shiko anabakia huyu Kandi, wanaoana. Maana walikuwa kwa mahusiano ya kimapenzi na hivyo ndio ilikuwa imepangwa. Lakini hata hivyo dili yote, mipango yote yenye ilikuwa hapa ilikuwa kupata mali. Kando na Tyson kunyang'anywa bibi, kumrudia Kandi. Dili yote ilikuwa ni mali. Mali Shiko alitumika kama chombo cha kuchota na kupeleka. Chombo cha kuchota na kupeleka. Hata hivyo ukimuuliza, ukiangalia vizuri, nikipiga darubini, hakuna mahali popote Shiko kuna mali yote ambayo anamiliki.
Hakuna kitu yoyote yenye anamiliki.
Hakuna mali yote anamiliki. Mali yote iko mikono mwa mamake. Alikuwa akichota anapelekea mamake. Akichota anapelekea mamake.
Mali yangu
biashara alikuwa anasema ako nayo.
Sasa mmejua
Mtu ambaye anamiliki hati zote za hiyo biashara ni mamake.
So ni mama. Ni ukweli venye daktari anasema? Hapo tu tuambie basi kama ni uongo ama ni ukweli pia.
Sijui ni mali gani hiyo anaongelea, juu mali ni mingi.
So lakini yote iko kwa majina yako.
Yeah, tuambie ni mali gani hiyo anaongelelea. Hata mimi niko na mali zangu.
Okay. Kuna hii biashara ya kwanza, hii biashara yenye Shiko alifunguliwa.
Ya Cosme.
Nani imeandikishwa kwa jina yako?
Ni jina yangu.
Jina yako.
Ulichange pia na mimi ndiye nilikuwa
Tulia, tulia.
Sasa ndio maana nimesema Shiko alikuwa tu hapo kama chombo cha kutumika, unachota unapeleka. Hata pia Kandi, hiyo biashara ya viatu na boutique, hiyo biashara Wameungana wakiwa na mamake.
Mhm.
Kuna kuanga na partnership kwa biashara.
Mhm.
Sasa hao wote wako ndani.
Mhm.
Na hizo pesa si ati zilikuwa zao.
Mm.
Maana ule mtu ambaye alikuwa anafanya kazi akituma pesa akidhani labda kwa siku zijazo hiyo pesa ama hiyo mali ingeweza kusaidia familia yake.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa wenyewe baada ya hiyo siku walikuwa wakamwonyesha aibu kabisa.
Mm.
Na hata hivyo ukiangalia huyu mama Shiko, ama sijui anajigamba anaitwa
Mhm.
Mama Aisha.
Aisha.
Mm.
Sasa ni mama ambaye si mtu mwenye ako na nini shukrani.
Mhm.
Maana kijana hapa alimsaidia, akamchukulia mume wake.
Mm.
Alikuwa mgonjwa sana, akampeleka
Mm. India.
hospitali.
Mhm.
Lakini sasa hata bado hawezi rudisha shukrani to an extent that bado anajipiga kifua kwamba sasa ni kama hiyo haikuwa kitu.
Mm. Mm.
Ilikuwa anaona ni kama ilikuwa wajibu wake.
By the way, mpaka hata alimjengea kanyumba.
Mpaka amemjengea nyumba.
Mm.
Walikuwa wanaishi maisha mbaya sana.
Mm.
Lakini sasa baada ya Shiko kukutana na Tyson, wakaona hapa sasa tumefaulu.
Mhm. Mm.
Ndo walitumia kila njia, kila hatua angalau wamfilisi.
Mhm.
Lakini sasa bahati mzuri Tyson ashanipata mimi.
Je, hata mimi nikuuliza.
Mhm.
Mimi nitaweza kumsaidia kila kitu ambacho wameshika, kila kitu wanasema iko kwa majina yao itarudi.
Mm. Mhm. Mm.
Ajay, hebu acha niulize huyu mwenye mnasema ni daktari.
Mhm.
We daktari, hata venye nakuona hivi, unataka kuniambia ukipata opportunity ya kutumia pesa ama ku take advantage ya pesa ya mtu wezi?
Sasa hiyo maswali
Na hii kuhangaika, watu wanahangaika hii Kenya.
So wewe uliona tu advantage.
Na si ndio? Je,
Mimi
sasa hiyo fikra
si ndio?
Sawa, wacha tusikize.
hizo fikra zinakuanga za watu wanafiki, na wanafiki ni hao watatu wamesimama, Kandi, mama yake na huyu mama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unajua sasa mimi nasimamianga haki. Mi sipendi kuona mtu anatapeliwa ama anadhulumiwa.
Mm.
Sasa ndo maana nika hapa kwa ajili ya Tyson.
Mhm.
Tyson nimemdhulumu sana kwa muda mrefu na hakuwa anajua. Yeye alikuwa anajua tu akirudi Kenya ataishi maisha mazuri na yenye amani.
Mm. Mm.
Kumbe yale mambo ambayo mmempangia ni tofauti na vile alikuwa anafikiria.
Hata niliona si plan yake ilikuwa uchukue familia yako muende nayo, si ndio?
nichukue familia yangu nirudi nao, niende nao sasa tuishi huko.
Familia gani?
Mm.
Hiyo ndio ilikuwa mpango yangu.
Familia yenye hujaona?
Mm.
Nitoke huko majuu, nirudi Kenya, nichukue familia yangu tuende nayo sasa tuishi huko.
Familia gani?
Mm.
Sababu already huko niko na citizenship.
Familia gani?
Mm.
Na nimeruhusiwa huko kuishi.
Kuishi.
Familia gani?
So huko Kenya tulikuwa tunakuja tu kutembea tu.
Mm.
Kutembea tu kuangalia venye mambo iko na tunarudi.
Mm.
Na nilijua utachukua msichana wangu umkimbize sana huko huko ng'ambo kamuuze.
Sawa. Mm.
So ndo maana uliamua kufanya hivyo.
Nilijua.
Sawa basi, ni sawa, sawa.
Unaona, nilijua. Mama Kandi, nilijua huyu mtu.
Mm.
Najua kusoma mtu akili, nilijua. Na hivyo ndio
Sawa basi.
Haya.
nilifanya nikasema acha nibadilishe kila kitu kwa jina yangu.
Mhm.
Ubaki hivyo bure.
Sasa mali yangu ndo nataka.
Sawa basi.
Mi daktari nakuomba tu kwa heshima
Hiyo ndio huwezi pata.
Mhm.
unisaidie, maana mi nakutambua na najua nikifika kwako nitapata suluhisho. Nisaidie niweze kupata mali yangu irudi.
Mm.
Ni waache kuninyanyasa, waache kujipiga kifua na hakuna kitu yenye wako nayo.
Mm.
Nika na nika hapa kwa ajili yako.
Mhm.
Maana hata kabla nifika hapa kuna watu ambao nimesaidia watu tofauti tofauti.
Mm.
Nimekutana na watu na kesi tofauti tofauti. Kuna watu wamefanyiwa, wamedhulumiwa huku nje hata zaidi yako, lakini wote nimewasaidia.
Mm. Mm.
Sasa Mama Kandi, ni nini hasa ulifanyia mzee? Maana mzee ako hivyo mwanzo mkikutana, unaona hata maneno yalimuisha kabisa.
Mzee mgani?
Alipewa mapenzi.
Mi hakuna kitu yenye nilimfanyia.
Alipewa?
Kile kitu ambacho ulimfanyia ni kitu mbaya sana, maana mzee kwa hii hali
Mama Kandi.
ndo ikafikia hii
Mi hakuna kitu nilimfanyia.
Mzee, unataka kusema
hatua.
Mama Kandi.
ulirogwa nini? Kama Mama Kandi, kwani uliroga mzee?
Mimi hakuna kitu nilimfanyia.
Uliroga milionea?
Si ndio anasema ukweli? Si atuambie basi mi nilimfanyia nini? Juu mimi hakuna kitu yenye nilimfanyia.
Sasa unajua.
Tumekuja hapa juu ya mali. Si sasa imetatuliwa ni huyu ako nayo.
Mm.
Sasa sisi hatuna mzigo ingine.
Daktari, sema kila kitu hapa.
Eh.
Mi nataka tujue ukweli.
Mm.
Pia yenye mko nayo, si unajua wale wahusika wote, unajua mimi nikifanya kazi na huwa nahakikisha kuwa wahusika wote wamehusika kwa kumdhulumu mtu.
Lazima niwalete pamoja. Ndio maana nimewaleta nyinyi wote watatu, wewe, mama yako na huyu mama, wote wakuja hapa watuambie kile chochote ambacho walifanya. Maana ile kitu ambacho walifanya si kitu mzuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Wote wamekiri kwa mdomo yao kwamba walikuja kwa hii familia kwa sababu ya pesa.
Kwa ajili ya mali.
Pesa na mali. Sasa hiyo mali yote ama kile kitu chochote chenye mko nacho mnaomba mrejeshe, mrejeshe mwenyewe. Na mwenyewe amesema kwamba yeye anataka kuchukua mali yake awachane na mambo yenu. Na hata hivyo itakuwa vizuri sana mrejeshee kila kitu chake, yeye aende kwa amani, ajue venye ataenda kushughulikia mzee wakae pamoja.
Daktari, ni vitu gani hizo unaongelelea? Juu mimi sijui ni nini unaongelelea.
So
Nataka mali yangu.
Umeshinda mkisema mali mali mali. Ni nini hizo mnaongelelea?
No, mali yangu ndo nataka.
okay.
Si mzitaje kwa majina.
Lakini sasa wewe unajua
Sasa umechukua nini? Juu deal ilikuwa tugawane, magari zitakuwa zangu. Nyumba madheni yako na hiyo mansion. Wewe ulikuwa uchukue hiyo ingine huko ya biashara na biashara ya
So mlikuwa mnataka mimi ni hustle.
Na bado kuna shamba, kuna hii shamba inapotea hapa, hii shamba.
Oh, mlikuwa mnataka mimi ni hustle,
Nilikuwa na
okay, sasa
niwapatie
Hapana, si
shamba tatu.
msichana, nikuja niwapatie vitu.
ulikuwa kwa deal na ulikuwa uchukue shamba na ulikuwa uchukue kazi.
okay, sawa.
Wenyewe wanasema never make deal with the devil.
Wewe umechukua kila kitu.
So
Oh, so umekubali
So you are the devil.
Never make deal with
wewe ni
So wewe ni
the devil.
devil, wewe ni
devil.
Mimi ni devil.
devil.
Tutazichukua.
Mimi ni devil.
so
Utajua ujui.
Sasa
Mama Kande. Huyu
Mimi si huyu, mimi naitwa Mama Aisha.
Mama Aisha alipea kijana yangu msichana. Ulimpea msichana?
Nilimpatia ama nilimuozesha? Kwani msichana wangu ni kuku ndampatia?
Sawa basi, ehe.
Basi. Sasa we kila ambao walikusaidia, uliona sasa kusaidiwa uwezi ukasaidiwa, uibe.
kutumia njia tofauti.
Uibe vitu ambao za kijana wangu. Sasa uhusiano yako na kijana yangu na Mama Kande bibi yangu, nyinyi sasa mmekuja nyuma kuibia huyu kijana wangu.
Hakuna uhusiano hapo.
Sijamuibia.
Hapa hakuna uhusiano ilikuwa. Hapa kila mtu alikuwa na tamaa yake. Hakuna uhusiano.
Oh, so kila mtu alikuwa na kitu yake yenye alikuwa amekujia.
Hakuna uhusiano ilikuwa hapa.
Lakini wewe umetugeuka wewe, wewe hujafanya hapo mama. Mimi hata umenikasirisha wallahi.
Hawezi ai, siwezi
Na Aisha hakutuambia hii mambo yote.
Wachana na yeye.
sweat, ni sweat, ni sweat alafu mkuje mkule fruits tu mkitosheka.
Juu jana Aisha alikuwa ameniambia anadai hizo documents alete.
Sawa.
Hiyo ni uongo mbaya.
Tutulie daktari.
Sasa unajua kelele za chura haziwezi mzuia tembo ama ng'ombe kunywa maji.
Daktari, tupe mwelekeo.
Unajua sasa hao wanabishana hapa kuwafunika nyinyi macho. Kisha baada ya hii kikao wataenda wakicheka. Sasa mimi kile kitu ambacho nitasema, unajua mama, kile kitu ambacho ulifanya kitu mbaya sana, mpaka kumfanya mzee kwa boma haezi ongea kama mzee wa boma. Ile hatua ambayo ulichukua ni kitu mbaya sana, na nyinyi wote mkaamua kufanya kitu ambacho mnataka ku eliminate, ku minus. Amjali wenye mna minus kwao watachukua hatua gani. Na hapo ndo mi naingilia. Ile hatua ambayo wamechukua ni hatua mzuri sana, mi nimekuja kuwasaidia. Sasa ile hati yote, hati ya nyumba, hati ya magari, hati ya biashara, mnatakiwa mrudishe. Na mimi unajua huwa napea mtu muda.
Mimi sirudishi, si huyu ni mzazi wangu.
Sasa mmesikia mali iko kwa Mama Aisha.
Wewe eti mzazi wako si uliambiwa?
Mzazi wako anaiba mali yangu, unasema isirudishwe.
Sasa mimi mnaniuliza kwa mali, kwa story ya mali ya nini?
Mam ndiye si wako. Mzai ni baba yangu.
Ni baba yako.
Wewe uliambiwa baba yako ni Stephen.
Na bado kuna hati.
Huyu ni babangu.
Hebu achana na mtoto wangu.
Wewe chukua mtoto wako uende kwa
Mtoto
Regardless, niko na right ya
babake,
wangu na baba na baba Steven
mali yake.
uniache na baba yangu
na baba huyu, achana naye.
Tyson, regardless niko na right ya mali yake.
tukae na yeye. This is not your father. Your mother knows your father.
Baba Tyson.
Tafadhali Tyson.
Baba Tyson,
Baba Tyson.
Wachana na huyu.
Ebu kwanza Baba Tyson nikuangalie vizuri.
kwanza Tyson ni mtoto wangu.
Yani Mama Kandi.
Mama
Umesema ni Stephen.
Kandi alitamka hawezi akaoleka na kitu kama hii.
Sasa hata wewe, si hata wewe surely.
Alikuja kuchukua. Ni sasa hiyo amechukua, sisi tunataka irudishwe.
Irudishwe.
Sasa
Sawa daktari.
Kabisa.
ndio maana nasema kuna hati ya nyumba, hati ya gari na kuna hati ya shamba na biashara.
Na biashara.
Hizo zote zinatakiwa zirudi mikononi mwa mwenyewe hapa pamoja na baba yake.
Hata kama baba yake huenda akakosa kukuja kwa kikao ambacho kitakuja, lakini sasa uzuri ni kwamba ashakuja kushuhudia mambo ambayo imekuwa ikiendelea kwa familia yake.
Mimi magari sipeani daktari.
Unajua hakuwa na hiyo habari, lakini vizuri kwamba amekuja angalau ajue ukweli haswa ni kitu gani kilikuwa kinaendelea kwa maisha yake na familia yake. Sasa Mama Shiko, Mama Aisha, unajiita Mama Aisha, Mama Kandi na Kandi, nawapa siku mbili, muda wa siku mbili, muda wa siku
Sasa najiita mimi ni Mama Aisha.
Za kufanya nini?
mbili. Mimi unajua mimi napendanga kupea mtu nafasi angalau aende ajifikirie. Iwapo ataamua kweli nimeona nifikirie niachane na hiyo mambo ya hiyo familia na hiyo tabia nilikuwa nafanya, niende nikiendanga ni vizuri, wacha nipeleke. Lakini sasa iwapo unavuka mpaka, hutaki kufuata masharti ambayo inapeana, hasa hapo ndo naingilia. Na kile kitu ambacho nitahakikisha hakuna mahali ambapo mtatorokea. Hiyo ndio uzuri wangu nikifanya kazi. Mimi nikianza kazi nahakikisha kwamba nimeanza mpaka nikamilishe. Na nishawaahidi kwamba Tyson, nishakuahidi kwamba ulifanya maamuzi mazuri sana kunitafuta na niko hapa kwa ajili yako.
Yes. Asante daktari.
Maana yale mambo ambayo umefanyiwa ni mambo mbaya sana.
Kabisa.
Hata hiyo kitu mbele ya Mungu, Mungu hawezi furahia. Maana kulikuwa na nia fiche na mambo mbaya sana ilikuwa imefanyika.
Kweli.
Na haswa sana hawa mama wawili walikuwa wameshikana ili kuja kufilisi familia yako, na hiyo haingekuwa muhimu sana. Sasa Mama Kandi, Mama Shiko, mumenisikiza ama najiongelesha? Okay, napigia mbuzi kita.
Mimi hata sikuelewi.
Okay, in short daktari anasema kama uko na kitu ya mtu yeyote urudishe, that is now ya Tyson, iwe ya Tyson ama ya baba Tyson, eti haki yenu
Ni haki yetu.
Warudishe.
Eh.
hiyo haiwezi kuwa haki
Si
Na mwapea siku mbili.
yenu.
tumemwachia mansion yenye iko huku tao.
Siku mbili. Daktari, isipite siku mbili.
Hizo zingine hata tukae nazo.
Daktari, kwa ni siku moja, ikuwe ni siku nusu.
Isipite siku mbili.
Wafanya venye utafanya, tuone hizo mali za jiletaje hapa.
Mimi nataka nisaidike na nipate mali yangu.
Oh, okay. Ni sawa.
Daktari, fanya mambo hizo siku mbili.
Unasema mali yako, ukishapeana kitu unaita mali yako.
Hizo siku mbili daktari, zisipite, zikipita waone moto. Fanya venye nafanyanga, maana mi najua kazi yako.
Wafanya venye unafanyanga tuone.
Ni sawa sawa.
Acha tuone venye anafanyanga.
Sahi mtoto wangu Jay, unajua sahii wanaona naongea na ni kama napigia mbuzi kitaa, hawachezi, lakini ule wakati mwingine ukifika, mbuzi akipigiwa gitaa atacheza tu, watacheza tu, wakati wao utafika tu, kimo chao kimotoni. Maana unajua mimi napenda kupeana onyo mapema, angalau mtu asije akaona nimefanya kitu mbaya akaona ni kama nimemfanyia kimakosa.
Sawa sawa daktari. So
Nampa muda angalau aende ajifikirie. Asante.
Sawa. So daktari umesema siku 2?
Siku mbili peke yake.
So daktari amesema kama uko na kitu ya mtu, Mama Kandi, Mama Aisha, Mashiko, amesema siku 2 ndo kama utarudisha
Acha afanye kenye anataka.
Lakini mimi nataka kusema, Tyson anasema turudishe vitu zenye dada amenipea na jina yangu, hizo siwezi rudisha.
huwezi rudisha.
Zenye zitarudi ni zenye mama Aisha alichukua na
Nini?
Unarudisha kila kitu.
akachange, na hizo ndizo zinarudi.
Nini?
Sirudishi.
Kila kitu
Sawa.
Kila kitu mnarudisha.
Ha.
Ni sawa.
Na zenye alipewa.
Hizo miaka
Hakuna kitu yoyote yenye alipewa.
Alipewa, kuna zenye
Sawa. Sawa.
hizo zenye
alipewa.
Ni sawa, tutulie daktari.
nilichukua, hizo miaka zenye nilikaa na
Jay.
Hakuna kitu mimi niko nayo
msichana wangu.
Acha tusikize daktari basi.
mbaya yako.
Jay, unajua mimi si unanielewa vile mimi wanafanya kazi kwa utaratibu na hatua.
Na sijaibia mtu.
Mi sipendi kuenda shortcut. Sasa kila kitu kitafanya kwa hatua yake na mwisho wa hii safari tutakuja kupata kila kitu ambacho kinamilikiwa, kinapaswa kumilikiwa na Tyson. Na hiyo ndio itakuwa furaha yangu.
Sawa sawa.
Kabisa daktari.
So wacha tukuwape hiyo siku 2 daktari. Sawa sawa.
Asante.
Mi daktari, nimekushukuru sana kwa muda wako. Nimekushukuru kwa kukubali wito langu na kuzidi kukuwa na hiyo moyo usaidie watu wengi zaidi. Maana hapa nje sisi kama wanaume tunakosa haki, tunadhulumiwa vibaya. Sasa Mungu ndiye alijua kwa nini alikuleta na akakupatia hiyo kipaji na kipawa. Nimeshukuru sana. Mungu akubariki na nipiganie niweze kupata haki yangu.
Sawa.